Kocha mkuu mpya atakayekuja kukinoa kikosi cha Simba ana kibarua kigumu cha kuhakikisha timu hiyo inarejea katika ubora wake. Atakutana na vigingi saba anavyotakiwa kuvifanya kufanikisha hilo. Wapo makocha watatu wanaotajwa katika timu hiyo tangu avunjwe mkataba Robertinho, siku moja tangu atoke kufungwa mabao 5-1 dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Makocha hao wanaotajwa ni Mtunisia Nabi aliyewahi kuifundisha Yanga, Benchikha aliyeipa USM Alger ya nchini Algeria kombe la shirikisho Afrika na Sven Vadenbroeck. Kikosi hicho cha Simba tayari kimeingia kambini kujiandaa na mchezo wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika watakaocheza dhidi ya ASEC Mimosas Novemba 25 kwenye dimba la Mkapa. Vigingi hivyo saba ambavyo kocha huyo mpya anatakiwa kuvifanya: moja, kutuliza presha mashabiki. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho viongozi wa Simba wanatakiwa kukifanya kwa sasa mara baada ya kutoka kupoteza katika Kariakoo Derby kwa kufungwa na Yanga mabao 5-1. Hiyo itaisaidia kuwaunganisha wachezaji, viongozi na mashabiki katika kipindi hiki kigumu cha mpito alipotoka kupoteza dhidi ya Yanga. Mara baada ya kipigo hicho, mgogoro mkubwa ulitokea kwa baadhi ya wanachama kushinikiza uongozi uliokuwepo madarakani kujiuzuru. Pongezi nyingi kwa kuliona hilo ambalo viongozi wa Simba wamepanga kutembelea matawi yote ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kurejesha hamasa ya mashabiki wao kujitokeza uwanjani baada ya kufungwa dhidi ya Yanga. Jana katika mkutano na waandishi wa habari, meneja habari wa Simba Ahmed Ally alitangaza rasmi kuanza kuzunguka katika matawi hayo kwa ajili ya kurejesha morali ya mashabiki kujitokeza uwanjani kwa kuanzia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast. Namba 2, kurudisha umoja kikosini. Mara baada ya mchezo wa Kariakoo Derby kumalizika, mengi yalizungumzwa, ikiwemo baadhi ya wachezaji kutuhumiwa kuihujumu timu kutokana na matokeo haya ya kufungwa mabao 5-1. Baadhi yao ni Clatous Chama na Henock Inonga. Kocha mpya anayekuja kumrithi Robertinho anatakiwa kukaa na wachezaji wake wote kwa kufanya kikao kizito ili awatengenezee kisaikolojia na kusahau yaliyopita na kuangalia mbele. Hiyo ndio njia pekee anayotakiwa kuifanya kocha huyo mpya. Siku zote umoja na ushirikiano, na hiyo itasaidia kuua makundi ya wachezaji kama alikuwepo awali kabla au baada ya Robertinho kuondoka. Namba 3, ushindi wa mfululizo. Hakuna njia nyingine atakayoifanya kocha mpya kusahau kipigo dhidi ya Yanga kama sio ushindi wa mfululizo atakaopata kocha huyo mpya. Pia ushindi huo utarejesha mashabiki kwenye viwanja mara atakapocheza michezo ya ligi kuu bara na ligi ya mabingwa Afrika. Kingine, ushindi huo utamfanya kocha huyo kuaminika. Namba 4, usajili. Lipo wazi Simba inatakiwa kufanya usajili bora na kisasa utakaoendana na hadhi ambayo inayo timu hiyo ili kufuzu kucheza hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Usajili huo anatakiwa kuufanya katika dirisha dogo litakalofunguliwa Disemba. Hivyo kocha huyo anatakiwa kupewa nafasi ya kupendekeza usajili wa wachezaji wala atakaoendana na falsafa yake ya uchezaji na sio viongozi kumwingilia. Namba 5, kuhakikisha timu inacheza soka safi. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika timu yao kucheza soka bovu wakati timu ikiwa chini ya Robertinho, licha ya kutopoteza katika michezo tangu msimu uliopita. Kocha huyo mpya anatakiwa kurejesha soka safi na kuvutia la pasi nyingi wakati timu ikiwa na mpira ikianza mashambulizi, ambalo ndio litaitambulisha Simba. Kama akifanikiwa hilo, basi mashabiki watarejesha mapenzi yao. Namba 6, ubingwa wa ligi kuu bara. Kocha huyo ana kibarua kigumu cha kuhakikisha msimu huu anawapoka Yanga ubingwa wa ligi kuu bara ambao ameuchukua kwa misimu miwili chini ya Mtunisia Nabi. Mashabiki wana kiu kubwa kuona timu yao ikichukua ubingwa huo wa ligi ili nao wawatambie Yanga, lakini akiliachia taji hilo basi atakuwa na kibarua kigumu Simba. Namba 7, kufika nusu fainali ya CAF. Kwa misimu mitatu mfululizo Simba imekuwa ikiishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo msimu huu kocha huyo mpya anatakiwa kuifikisha nusu fainali ambayo ndio malengo ya viongozi wa Simba. Hiyo itawezekana kwake kocha huyo kama ataachia afanye usajili katika dirisha dogo msimu huu, kwani anahitajika maboresho makubwa katika baadhi ya sehemu. Hivyo ili furaha iongezeke na mashabiki wampende, basi afanikishe hii.